Hawa ni pacha, mmoja anaitwa Ella, mwingine anaitwa Bella. Yaani haka kadogo ni ka Ella, alafu huyu mkubwa anaitwa Bella. Sasa huwa hawaruhusiwi kutokatoka kuzurura sana kwa sababu ya tabia moja mbili tatu ambazo hawa watoto wameshaanza kuzionesha. Lakini leo mara Bella kamkokota mwenzie, wanatoka sijui wapi hawa, mara wakakutana na huyu dada. Si wakapishana kidogo maelezo njiani, katoto kakamtunishia kifua huyu bidada. Bidada kakambia, we mbona ni mdogo kama mdogo wangu, kwa nini hauna adabu? Kaambia, kwa nini nisipokuwa na adabu utanifanya nini? Si akataka kunyosha mkono ampige mbao. Yaani katoto sijui kana tabia gani. Kalimpiga shoti huu bidada mpaka akaganda. Alipigwa shoti ya pili, bidada akaanguka chini. Sasa huyu Bella akamsogelea akamwambia, wewe una matatizo gani? Yaani kidogo tu kiachiwa tu kidogo utoke, unaanza kusumbua. Sasa unataka kumuua mtoto wa watu au unataka kufanya nini? Akamwambia, kwa unaniambiaje? Ikabidi Bella aende akasovu hicho kipengele, maana akikiacha itakuwa ni kamzozo. Bella naye ana uwezo wake, kamshika yule bidada. Bidada alivyoshikwa dakika mbili akafumbua macho, alikimbia kama hana akili nzuri. Ikabaki watoto wenyewe wanaanza kusumbuana. Ella anamwambia Bella, kwa ulitaka mimi nimwangalie mtu ananiletea dharau? Huyu anamwambia hata kama una uwezo, sasa huo uchawi wako ndo kila mtu ukimuona wewe unataka tu mfanyie uchawi. Unahisi inaweza kukusaidia nini kama ungemuua? Akamwambia ningemuua yule. Sasa wewe unasemaje? Akoka Ella kanamwambia Bella, wewe kwanza ni dhaifu, nguvu zako sio kama za kwangu. Kama unabisha pinga sasa, pinga kama vipi? Tutishe hapa uone, tutishe. Unataka, unataka. Binti mikono yake inaanza kuwaka moto. Sasa huyu Bella naye akajua nikileta unyonge huyu mtoto anaweza akaja kuniletea matatizo hapa. Bella naye akajikoki, mikono yao wote inawaka moto, wakaanza kutandikana vimbola hapa. Haya sasa, mziki huu hapa ni wa moto na ni mpya kabisa. Weje unataka? Watoto wanataka na tayari wanakuonesha wanachotaka kukifanya. Uchawi umekuwa ni mkubwa kweli humo ndani kwao mpaka watu wanashindwa kukaa kwa amani. Mimi naitwa Joy, hapa inaitwa Movie Bank One. Hujapita movie time, it's your time. So ukipita movie time itakuwa ni unyama zaidi. Tuanze mwanzo wa dude letu, mambo yasiwe mengi maana muda ni mchache. Inabidi tufanye haraka haraka tuendelee na kazi zingine. Familia iko mezani inapata chakula. Ndo familia ile ile ya vile vitoto tulivyoviona vinafanya ushirikina kule barabarani. Sasa unajua shida iliyokuwepo humu ndani ni kwamba wazazi hawajui chochote, na wazazi ni Wakristo, Jumapili wanaenda kanisani. Sasa watoto wana siri gani? Tuendelee na story ndo tutajua. Wakati wakiwa wanakula chakula hapa dining, mama anamchukia sana huyu mtoto wa kike, huyu mtoto mkubwa. Alimwambia maneno mabaya ambayo mtoto hakupenda. Mtoto akawa ameondoka kwenda chumbani kulala. Kakabaki kaka Ella, kaka dogo kanakusanya chakula hadi cha mwenzie kanakula tu. Katoto kadogo kanakula sana, kumbe ndani kanafuga uchawi tu unamsaidia kula chakula. Sasa kaka akiwa kametoka huku kanalia, Bella huwa anakaelewa sana kaka dada yake. Akasogea kuja kukabembeleza na anakambia kasijisikie vibaya. Sometimes mama huwa anakosea, so kama vipi anamsamehe tu, kuendelea kubaki analia haitosaidia kitu. Binti anasema lakini mimi mama ananichukia, ananichukia kama mimi sio mtoto wake, kwa nini anifanyie hivi? Kaela kanakuja kanashika kiuno huku kanacheka, eti unambembeleza. Mwache sasa, unambembeleza kitu gani? Kwani ni mtoto wetu? Hata kama sasa ndo tusimbembeleze. Kwa kumbe inavyoonekana huyu mtoto si mtoto wao. Na ndani huku kainuka ugomvi, baba akamaindi sana kitu ambacho mama alikifanya pale wakati wanakula. Baba anamuuliza mama, kwa nini unamchukia yule mtoto vile? Shida ni nini? Mama anasema namchukia kwa sababu sio mtoto wangu. Baba anauliza sasa sawa, sio mtoto wako ndo mchukie? Kwa mtoto akiwa sio wa kwako hujamzaa wewe ndo unamchukia? Sio vizuri. Yule mtoto ukumbuke tunaishi naye humu, sisi ndo wazazi wake. Anasema ndio, lakini nilikuwa namtaka kipindi sina mtoto. Sasa hivi nina watoto wangu, kwa hiyo sioni kama yule mtoto ana nafasi tena. Sasa story ya huyu mtoto iko hivi, hawa wazazi walikaa muda mrefu sana pasipo kupata watoto. Wakazeeka, wakaona kabisa wameshakata tamaa kupata watoto maana wana matatizo sugu. Ikabidi waende wakamchukua mtoto ambaye hana wazazi, wamfanye kuwa mtoto wao. Sasa wamemchukua mtoto, wamemfanya kuwa mtoto wao tokea akiwa mtoto mdogo. Mungu akaja akawasaidia wakapata watoto wao, ndo hizi pacha mbili, Ella na Bella. Mama amegeuka, yule mtoto ambaye amemlea toka mdogo kama mtoto wao hamtaki tena, yeye anataka tu kukaa na watoto wake. Baba anagoma, anasema huyu mtoto ni kama mtoto wangu, simuoni kabisa kama ana utofauti na wanangu. Kwa humu ndani atakaa kama mtoto wangu, atakaa kama wanangu, na haki ni sawa na wale wengine wote. Unahisi huyu mtoto sasa hivi ukimwambia ondoke ende kwa babake, anaenda kwa nani? Anamjua baba, anamjua hata mama yake. Sisi ndo wazazi wake, sisi ndo tunaokaa na huyu mtoto hapa nyumbani. Mimi sitaki hizo tabia za ubaguzi ziendelee humu ndani. Baba akawa amejichenga, Ameacha maisha mengine yaweze kuendelea. Sasa haka Kaela kana michezo fulani hivi ya ajabu ajabu, kutaka kuwachezesha wenzake lumba humu ndani, yani kuwaonesha uwezo. Yani huu ndo wakati ambao hawa watoto wameanza kuleta fujo sana humu ndani na tabia zao za kichawichawi ambazo mpaka mlinzi mwenyewe anapagawa. Anaweka simu hapa inapotea, mpishi akiwa jikoni anapika, mara ghafla kuna kitu kilikuwa mezani kinayeyuka kinaondoka, mara maji kibeseni kimekuja wakati hajakiweka, anajiuliza mbona hiki kitu mimi sikuweka, hiki nani ameleta hapa, mbona nikigeuka nikirudi iko hivi? Mpaka wanaogopa, wanaanza kuona kuna kitu hakiko sawa. Akitoka nje mlinzi mwenyewe anamwambia mimi simu yangu nilikuwa nayo, ghafla nilikuwa sina, ghafla naikuta iko hapa, sijui yani kama kuna kitu hivi kinachezesha vitu humu ndani. Wewe vipi? Huyu anasimulia huko jikoni sio poa. Ukigeuka hivi unakuta maji mezani, ukigeuka hivi unakuta maji hamna. Anaogopa, anakimbia, maana anaona kama kuna mauzauza. Sasa anayefanya hii michezo yote ni Ella. Bella akamfuata Ella na akamwambia, wewe una tabia gani? Kwa nini akiwa unaanza kufanya vitu vyako vya ajabu ajabu humu ndani? Unadhani hiyo itakusaidia nini? Haya, yule anapika kule jikoni, unaanza kumkulupua, unamtisha hadi unamkimbiza anakimbia. Mlinzi getini kule unaanza kumtisha anakimbia. Sasa wewe inakusaidia nini? Anakwambia wewe huoni kama ni raha? Hebu angalia mimi ninavyojisikia raha kwanza kuwachezesha. Yaani yule anapika, akigeuka hivi nimetoa maji, akigeuka hivi nimearudisha, anapata wenge nafurahia. Mimi kutesa watu nafurahi, yani huu uchawi mimi nafurahi kuwatesa watu. Huyo anamwambia wewe ni mpumbavu, hizo nguvu zitumie zikusaidie, sio unatumia tu kusumbua watu humu ndani. Anaogopa kweli huyu bidada mpaka akaenda kumuita huyu binti haje wakae wote huku jikoni, maana yeye anaogopa sana kukaa peke yake, maana kidogo akigeuka akieleweki. Wewe ilitokea cha kutokea hapo, vitu vinapotea mezani, walikimbia wote wakaondoka. Kaela kakaja kakashika kiuno kakasema sasa humu ndani mtaanza kucheza segere muda si mrefu. Wakaja mpaka kwa bosi kumwambia bosi, humu ndani mbona kama kuna mauzauza, yani niko jikoni napika, ghafla unashangaa ulikuwa unakatakata mboga zinayeyuka hazipo, mara unakuta mboga zimewekwa huko. Wakafokewa, wakaambiwa waache upumbavu huo, ujinga wanaoleta wasije wakauongea tena. Nyumba yake na mauzauza na kitu gani, wanaongea kitu gani, upumbavu wao. Mzee akabaki anatafakari, lakini hao si ni watu wazima, inawezekanaje wakaja wote kulalamika kuna shida kama hiyo? Ina maana humu ndani kunaweza kukawa kuna shida yoyote ambayo mimi bado sijaitambua. Ni ngumu. Baba akiwa amelala usiku akajaribu kumwambia mkewe kuwa humu ndani nahisi kuna kitu hakiko sawa. Unajua si kawaida kwa dada wa kazi kuja kulalamika, ila pia mlinzi anakuja kulalamika. Huenda kuna kitu hakiko sawa. Mama anasema bwana, usitaki kuwasikiliza tu watu, unasikiliza tu mtu akisema tu unasikiliza. Kama kuna kitu hakiko sawa usingeona. Mama yeye anaona kama anachoshwa, lakini baba anahisi kama kuna kitu humu ndani ni hakiko sawa. Mama akaondoka akaja kuzungumza na shoga yake, amekuja kumwambia kuhusiana na ule mtoto ambaye waliwahi kumchukua wamfanye kuwa mtoto wao. Amekuwa sana, amekuwa mkubwa na amekuwa mzuri na mumewe anamkingia kifua kwa asilimia 100%. Shoga yake anamwambia kiukweli, wanaume si watu wa kuamini kabisa, hasa ukizingatia yule mtoto si mwanae wa kumzaa, alafu binti anakuwa kwa spidi, anakuwa ni mzuri, ukimwona kama ni Mwarabu atakunyang'anya mume. Shoga yangu, timua mbwa ile, toa ndani takataka ya Mungu ile, fukuza tena, usiruhusu hata ikalala, toa nje. Mwanaume siku akija kukugeuka hautaamini, mtoto ndo atageuka kuwa mke mwenzako mle ndani na atakuchukulia mumeo asubuhi na mapema. Mama kaja akampa mtoto minguo mingi afue, anamnyanyasa, anaanza kumtesa akiamini huyu mtoto ataona mateso ni mengi, aondoke hapa ndani. Katoto kanapambana, kanafua na kameambiwa kabla jua lijazama kawe kamemaliza na kamepiga pasi kamerudisha. Ela naye anaongeza za kwake. Binti ana mind kinoma Ela, anamwambia aende akafue mwenyewe. Ela analeta ujeuri kwa sababu ni mtoto wa bosi alafu ni mchawi, watamwambia nini? Bidada amemaliza kufua, usiku umeingia, jua hakuna, na kama hazijakauka hilo ni tatizo lingine. Katoto kamepata stress kweli hadi kameenda ndani. Sasa muda si mrefu, kaja Bella hapa. Bella anajua namna gani huyu binti anateswa humu ndani na anapenda sana kumsaidia, maana tayari hao watoto wameshaambiwa huyu si ndugu yao zaidi, walimchukua tu kipindi ambacho mama alikuwa amegoma kuzaa. Bella alifanya uchawi wake anayejua yeye, itajua itajua, jua likashuka, nguo zote zilikauka dakika sifuri. Binti anakuja kushika, hakuna jua, lakini nguo zimekauka. Zimekaukaje? Ela akaenda kumind Bella, kwa ulikuwa unamsaidia. Oho, Kwa umeenda kumsaidia, unaambia kwa nini tusimsaidie? Mbona mimi namuona kama binadamu mwenzetu, hasa ukizingatia ni mtoto wa kike naye pia bado ni mdogo, ana haja ya kusaidiwa pale ambapo tunaona anahitaji msaada. Mama anaingia ndani, jua halijatoka, anashangaa nguo zimekauka vizuri na mtoto amefua vizuri sana, asijue ni uchawi wa Bella ndo umefanya kazi. Wametoka huko mama alikotoka, amerudi nyumbani. Mpango uliokuwepo hapa ni kuhakikisha vyovyote vile iwavyo anakatoa aka katoto humu ndani, kanaondoka humu ndani, maana muda si mrefu huenda kanaweza kakaja kumchukulia mumewe. Sasa huyu mwamba akiwa yuko hapa hajafungua geti, katoto kamepita. Kamepitaje? Kila akieleza akaona jamani humu ndani hapako sawa. Akikaa getini anawasha udi, anakaa na udi, ananuia kabisa mapepo wabaya au majini ambao wameibuka humu ndani wasije kumdhuru kama wametumwa kwa lengo la kuja kumdhuru. Baba amerudi kutoka huko alikotoka, amefika hapa nyumbani, watoto wote wanamkumbatia kwa bashasha. Baba amekakumbatia aka katoto kwa muda, anakauliza kanaendeleaje. Mama anaweka wivu, anaona kama aka katoto vipi kumshika mume wangu muda mrefu hivyo. Anafikiria maneno ya shoga yake, anaona alichoambiwa ni kweli. Katoto kako hapa kamepoa kweli. Baba anakafuata anakauliza vipi, mtoto anamwambia mama, bwana ananibana sana, ananinyanyasa, anafanya kazi humu ndani kama mtumwa. Mtoto imebidi tu afunguke ukweli. Kumekucha asubuhi, mtoto anaambiwa atoe nguo zake kwenye chumba anacholalaga aende akalale na dada wa kazi. Mama hataki kabisa huyu binti awe na chumba cha kujitegemea. Imefika usiku, mama ameona haitoshi, amemtoa mtoto nje ya nyumba kabisa asilale ndani. Mtoto akiwa amelala hapa, baba anatoka nje anamkuta huyu mtoto amelala hapa. Kwa nini? Mtoto anasema mama ndo amenifukuza. Yaani mama anakufukuza vipi? Alienda akamwamsha mkewe na alimwashia moto sana. Kwa nini anamfanyia huyu mtoto hivi? Na ni mtoto ambaye humu ndani wanaishi naye kama mtoto wao. Je, ingelikuwa ni mtoto wake angekubali atoke nje aende akalale nje hivyo? Ngoma inaonekana bado ingelikuwa ni ngumu, lakini mama bado amekunja. Anachotaka ni kuendelea kumnyanyasa tu huyu mtoto. Ella akimwona Bella na huyu binti wanaongea, wanapiga story, wanafurahi. Ella ana mind kweli, anajisikia vibaya, anatamani wote waendelee tu kumchukia humu ndani ili aondoke, maana Ella ana roho mbaya kama mama yake. Mtoto kazuiliwa hata kwenda shule. Baba anarudi anashangaa mtoto yupo hapa, hata shule hajaenda. Mama amegoma, amempa eti makazi ya kufanya, yamesababisha mpaka mtoto ameshindwa kwenda shule. Mzee anaumia sana na anachanganyikiwa sana. Imebidi leo aongee na mkewe na amwambie hii itakuwa ni mara ya mwisho. Kama hatolifanyia kazi hili analolisema, basi ajue tatizo ambalo analihofia huenda linaweza likamkuta. Hatokubali na hatoruhusu kabisa kuona huyu mtoto ananyanyasika na kuteswa humu ndani wakati yeye yupo, na huyu mtoto amemlea toka mtoto mdogo, wamemlea kama mtoto wake. Inawezekanaje? Mama alivyoona usintanie, akatafuta watekaji. Huyu binti akaja akatekwa, akapelekwa huko Magwepande, ili mradi ikiwezekana wana wambake tu wampige wamuue pote pote. Huwezi amini bwana, Ella alikotokea amekuja akamsaidia binti akarudi naye nyumbani. Yaani Ella ana roho mbaya, lakini inapotokea tatizo anakuja anamuokoa mwenzie. Mlinzi anafungua geti, binti anaingia ndani, analia, anamwambia baba, nilikuwa nimetekwa, nilitumwa na mama, nilivyoenda nikatekwa. Baba akajua kabisa huu mpango ni wa mkewe. Alirudi alimind mkewe, alimzingua big time, yani alimzingua mpaka kulivyokucha asubuhi. Mwanamke ikabidi arudi kwa shoga yake kwenda kumwambia yaliyotokea. Afanyeje sasa? Ikabidi waanze kupanga njama, ikiwezekana hata kama vipi, hata wakaue tu aka katoto katoke humu ndani, maana ni kama kanamtesa, kanamfanya mpaka hana amani. Sasa unajua ni nini ambacho kinaendelea humu ndani? Ella kazi yake ni kutaka tu kuwanyanyasa na kuwatesa hawa wazazi wake. Ella baba akiwa amelala, Ella alikuja akampiga kimbola. Wakati anampiga kimbola, akaja dada yake akaja kuzuia. Bella amezuia. Wakati wanapambana, baba akashtuka kutoka usingizini. Mama akaota Ella anampa kombe, anamwambia kunywa. Huyu Bella akaja akamwambia usinywe, ukinywa utakufa, usinywe. Wanashtuka wote kutoka usingizini, wote wamepata ndoto ambazo kwenye ndoto kila mmoja ameona kama hawa watoto humu ndani si watu wa kawaida, ni kama watoto ambao wana asili ya ushirikina. Sasa wanafanyaje? Akarudi kwa shoga yake kumwambia, shoga yangu, hapa ndani kuna kitu hakiko sawa, kuna ndoto nimeiota, ni ndoto mbaya sana, naomba unirudishe kwa yule mganga tulioendaga siku ile, niende nikamwambie hii ndoto kwa nini inanitokea hivi, kwa nini hawa watoto nawaota hivi, na maana hawa watoto ni wachawi, sio watoto wa kawaida. Au wanarudi kwa mganga, wanaambiwa yule mganga amekufa siku chache zilizopita, hayupo.
Kwa kumbe hawa watoto, mama baada ya kukosa watoto kwa muda mrefu alienda kwa mganga, na alivyofika kwa mganga alipewa masharti na dawa za kutumia ili ashike ujauzito azae. Alikosea masharti, mwisho wa siku amezaa, vitoto vimegeuka vichawi, vitoto vinamsumbua kweli. Kiela kimekuja hapa kimemjibujibu mama shiti, kimemuonesha mbwembwe hapa za kichawi. Mama anaanza kumwogopa Ella, anamuona Ella sio mtu mzuri. Wageni wamekuja kutembelea hapa nyumbani, imefika muda waende ndani wakale. Ghafla wakaanza kupigwa makofi, walipigwa makofi mpaka wakakimbia wote. Anayefanya haya yote ni Ella. Akaenda kutafutwa mchungaji hapa aje asaidie, maombi yapite, ikiwezekana kama ni mafuta wapakwe, huenda ikasaidia. Ella alichokifanya mchungaji alipigwa makofi mpaka akakimbia. Akamwambia ni bora aache hiki anachokifanya kwa sababu huenda anaweza akaja kumsambaratisha na hataki kumuua kabisa, yeye ni ndugu yake, lakini hataki kusikia. Baba anaingia ndani, anamkuta Ella alivyokaa hapa anatia dua zake. Baba ni mpaka akazimia, Ella akabaki anafanya mbwembwe zake. Bella ndo anayeiokoa hii familia. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Baba akiwa anaondoka kutoka huko alikokuwa anaenda, binti akamtokea, baba akawa amepata ajali, na alivyokuja ndani akamnyonga mpaka baba akafa. Ella ajenda yake sijui ni nini humu ndani, maana tayari ameshamuua baba. Familia imeona mambo ni mengi, muda ni mchache, aje mchungaji mwingine huenda atasaidia. Mchungaji alivyokuja na yeye alichezea vimbola mpaka akakimbia, likabaki bato la Bella na Ella. Bella imebidi aingie kati na akamwambia Ella, sitaki kukudhuru kwa sababu wewe ni ndugu yangu, mimi sitaki kukuua, ni vyema ufanye kile ambacho nitakuamuru ufanye, bila hivyo nitakusambaratisha. Jaribu uone. Katoto ni kadogo, ni kajeuri, kanaamini uchawi wake. Zikaanza kupigwa hapa, zilipigwa mbele ya mama akiwa anashuhudia hapa. Sasa mama ndo anajua kumbe hawa watoto ni wachawi kwa kiasi hiki. Mtoto alivyomlaza mwenzie chini, yani Bella alivyomlaza Ella chini, akamwambia mama, hii yote ni kwa sababu yako wewe. Wewe ndo ulioleta matatizo humu ndani. Yule mganga ulioenda, masharti mliopeana ndo alioleta hizi mbwembwe zote. Mama akamwambia Bella, familia ya mume wangu, familia ya mashangazi na bibi zako walinipelekea moto sana mpaka nikaonekana mimi sina msaada. Nilichanganyikiwa sana mpaka ikabidi nikamtafute mganga, huenda nikipata mimba itawasaidia wao kuacha kunipigia mikelele na mimi nitakuwa na amani kwenye hii ndoa, maana ilikuwa niondoke. Sasa nashangaa nini kimetokea. Bella akamwambia mama yake, wakati ukiwa unaenda kwa mganga tayari mimi nilikuwa niko tumboni, yani ulikuwa ni mjamzito ila mimba ilikuwa bado changa, na mganga alitambua kuwa wewe tayari ni mjamzito. Ile dawa alokupa ili uje uitumie ilikuwa ni dawa ya kutaka kukunyang'anya ule ujauzito uliokuwa nayo, sio dawa ya kukupa ujauzito, ingekuja kunidhuru mimi. Kitendo cha kukosea wewe masharti kikapelekea kiumbe kingine kikakuwa ndani ya tumbo lako. Kwa hiyo kilikuwa kiumbe kingine, huyu Ella ni kiumbe kingine ambacho ni matokeo ya kukosea masharti yako. Ndio maana Ella umemuona nguvu zake zipo kwenye kutaka kuwaangamiza tu nyie. Mama hakuamini anachoambiwa, hakuamini anachosikia, alijuta kweli alichokifanya hicho cha kwenda kutafuta watoto kwa mganga. Aliomba sana msamaha na akaambiwa lete maji, mama anatakiwa apewe maji anywe. Ghafla yule mganga ambaye ilisadikika amekufa anatokea na anamwambia mama asinywe maji maana atamsambaratisha. Bella akamwambia ni lazima anywe maji kwa sababu inatakiwa tukomeshe laana zako ambazo ulikuwa unaleta kwenye hii familia. Kwa nini ulimdanganya mama yangu? Ulifanya hivi kwa ajili ya nini? Mama yalivyokuja maji akanuia binti, alafu akampa mama anywe. Mganga aliungua akakimbia hapa hapa. Binti akaja akamwamsha mdogo wake, wakakumbatiana, akamtoa roho wachafu wote, alafu akasema baba hajafa, ila kuna sehemu alikuwa amechukuliwa na yule mganga, kwa hiyo baba anarudi. Bella sijui alifanya nini, baba akarudi, na baada ya baba kurudi wamekaa kwa pamoja wote wanafurahia kama familia. Bella akamwambia mama yake sababu iliyopelekea mpaka haya yote yamekukuta ni kitendo cha kumnyanyasa huyu mtoto ambaye ni yatima, hana wazazi. Kitendo cha wewe kuanza kumnyanyasa ndo kimeenda kuamsha maroho mabaya ndani yetu waanze kupambana na wewe. Kwa hiyo kama unataka uishi kwa amani, unamuona huyu binti ni mtoto wako kuanzia sasa hivi, muone kama unavyotuona sisi, usije kumuona kwa utofauti hata siku moja. Ila kama haujanisikia, endelea kufanya unachokitaka wewe na endelea kuamini unachokitaka wewe. Huko mbele ya safari utakuja unilalamikie. Baba anawaomba wanaye msamaha na anaomba waishi kwa amani, upendo, ustaarabu, hatamani tena kilichotokea kiendelee. Mama alidondoka magoti na anawaomba wamsamehe sana watoto pamoja na mume wake, waangalie namna gani wanaweza wakatengeneza mustakabali wa maisha mpya, wamalizie walipoishia. Mimi naitwa Joy, hapa naitwa Movie Bank One. Kama hujapita Movie Tam, ukipita ni unyama zaidi, na huu ndo mwisho wa mzigo wetu. Tukutane kesho kunako kazi nyingine inshallah. Mungu atie wepesi. Bye bye.